Hata mkiziwa hamwezi nunua. Nyinyi muko na msimamo. Nyinyi ni kichwa ngumu kama mimi. Si ndio? Kipsigis ni kichwa ngumu, si kichwa ngumu? Bas, sisi ni watu ya kichwa ngumu. Na sio sisi watu ya kupiga pigwa hivi hivi. Si ndio? Wa Kipsigis ni chuma ya zamani. Tangu zamani. Na mimi ndio napenda nyinyi. Na mimi wa Kipsigis tutatembea na nyinyi. I'll walk with the Kipsigis community shoulder to shoulder. All the way tutatembea pamoja. Because nyinyi ni jamii ya heshima. Jamii ambaye iko na bidii na inafanya kazi. Jamii inapendana na jamii pia inapenda haki. Jamii inapenda haki. Jamii haipendi dhuluma. Ndio nilipodhulumiwa hamukufurahi. Si ndio? Sababu hamtaki dhuluma. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana. Leo hata mimi nitalala vizuri. Nitalala vizuri. Najua kuna ile jamaa alikuwa anasema, oh, hii Riggy G ni mkabila. Sasa hii Kipsigis hawa ni Wakikuyu. Hawa ni Wameru. Hawa ni Waembu. Si hii ni Wakipsigis wenyewe. Wamefika hawajafika? Wako na maneno hawana maneno? Mimi nasikia mumeumia sana pale. Mtaniambia? Na nimesema mtaniambia? Na nimesema iwekwe live. Ndio dunia yote. Ndio dunia yote ijue ya kwamba Wakipsigis wamefinywa na wanaumia na wanalia na pia ni watu ya one term. Si ni mzuri Kenya ijue? Kenya isijue isijue. Mtasema hamjasema? Mtaongea ama mtaogopa? Kwa hivyo mimi nataka niseme asanti, senator wetu kuja sasa hapa uendeshe program. Sisi sasa tuko mkononi mwako. Na mimi sina haraka, nyinyi mko na haraka? Ama mtalala? Mtalala? Hapa iko sawa, mkitaka nichinje ng'ombe nitachinja. Hapa maziwa ile mumekunywa ni ng'ombe nilipewa na Kipsigis nikiwa deputy president. Si mumepata maziwa? Hiyo maziwa ni ng'ombe nilipewa na Kipsigis. Walinionyesha heshima na upendo. Na ile mimi maziwa ninauza kwa sababu sina mshahara. Ile pesa kidogo mimi napata ni maziwa nauza. Nilipewa na Wakipsigis. Na mimi nasema asante. Ni kama mlijua nitapata shida hapo mbele. Mkaona mnipatie ng'ombe zinaweza kunisaidia huko mbele. Sasa mimi mkifika hapa nafurahi sana. So leo nilisema maziwa yote isipelekwe kwa dairy. Wacha watu yangu wa Kipsigis wakunywe na mimi. Kwa sababu hao ndio walinipatia ng'ombe. So huyu kijana yangu senator huyu, si ndio? Si yao tuendeshe vizuri. Aongoze program. Karibu senator, uendelee.
Thank you so much, Your Excellency. Thank you so much, Your Excellency. I'm much humble to stand before you today and to confirm ya kwamba we si mtu mkabila venye wanasema. Kama ungekuwa mkabila, mimi haungeniweka neck ya chama ya DCP. Na sasa DCP si ya Wakikuyu peke yake. Si sisi Wakipsigis tundaga ndani? Si Wakale tuko ndani? Kimi anan makimi? Angen ale okwek chetinye ng'alek. Kou le kakepangan, amache akonok nabas nebo kong'ololchi boyondoni. Kole buren ireyu kotor otar tugul chotindoi. Ochobotin omwa? Ochobotin? Onakas safarit agenge harambee! Kole kwono chito? Kole kwo gaa? Korenyin, Eldoret, Sugoi, kobun Nakuru, akonam banda, kobun Timboroa, ama komuny en gaa. Harambee! Bwana Lawi, kutoka Kericho. Karibu. Komakinamen Kericho, sikebe Bomet, akebe Narok South, akebe limbo Emurua Dikirr, ak ikesunen Ang'ata Barikoi. Iyonwon kounon, ak Nakuru. Ak Nakuru, mi Nakuru. So karibu.
Ak ongejaribunan kityo kinwakit ak komwoi boyondoni ng'alek chemokas.
Bas, amache akatak ale sobe Kipsigis, sobe kele sobe. Sobe kele sobe. Harambee! Harambee! Mheshimiwa, kwanza wacha niseme asante, umepokea sisi kama jamii ya Kipsigis. Hii jamii imepitia shida mingi, tumepitia shida mingi. Saa zingine huwa hatuchagui hata viongozi. Kuna nomination ambayo inafanywa na watu wengine, tunastukia viongozi ambaye wanatuongoza ni wale watu ambaye ni sycophants ya watu wengine. Kila mwa hiyo ni shida ambayo tuko nayo kama Wakipsigis. Juzi kuna hii huyu Deputy President Bonoko alikuja Kericho. Badala aseme kura itakuja mupige, ameanza kusema four term kwa gavana Cheruiyot. Na saa hiyo hata haoni aibu. Kuna watu wengine wamesimama hapo na ni watu wa UDA, anakuja kusema four term kwa gavana, kwa Senator Cheruiyot. Shida ambayo tunapitia huko, heri tujitoe kabisa na hii vitu zingine ambaye kuna na watu wengine ambayo tunaona ni marafiki. Kitu kingine, Mheshimiwa, wakati wa campaign ulikuja Kipsigis land, kulikuwa na ile shida ya mashamba ya chai. Kuna vile vijana wetu walikuwa wanasema muondoe machine tuchune chai. Lakini unajua vile ilikuwa. Baada ya Ruto kuchukua kiti, badala ya kuonya hata watu waambie labda ilikuwa siasa, akatuma watu waenda uwe vijana wetu. Mheshimiwa, maovu ambaye serikali ya Ruto amefanya Kipsigis land ni ya hali ya juu. Ametufanyia vitu ambayo hata shetani anaogopa kufanya. Ukihesabu makaburi ya Wakipsigis wenye wako chini ya kaburi saa hii, wenye anakula na udongo, ni wengi kuliko maendeleo ambayo anatuletea. Na wengine anatuambia ati tuseme ni mtu wetu. Mtu wetu na anatuua. Anasema anataka tuimbie kama anaendelea kutuua. William Ruto ni adui ya jamii ya Wakipsigis. Kiongozi wetu, tumekuja mbele yako na tunakuhesabu kama kiongozi. Wewe Mungu mwenye alikuumba ni yule yule alituumba. Labda zamani tulikuwa naambiwa ati mtu ambaye si Mkalenjin ni adui. Lakini wacha hiyo ipite. Saa hii tumepokea Mungu ambaye alituumba sisi wote, na alikuwa na sababu. Akaweka Mkikuyu Kenya, akaweka Mjaluo, Mluhya, na sisi wote ni viumbe vyake. Ni vyema tujiite sisi wote ni mandugu na madada. Simama na sisi. Unajua in mashamba, kuna shamba ya Samburu, kuna maneno yenye iko hapo. Kuna siku tena hii Brown alisanya viongozi wengine akaambia sijui atapea 1 billion. Na hiyo 1 billion Bomet na Kericho atagawa. Na hiyo ikatangazwa hivyo na ikaingia nyasi. Kidogo tena akasema hii Brown ati Wakipsigis wanunue 15%. Kuna watu ambao aliwekesha pesa kwa hiyo 15% na hakuna kitu ambayo inaendelea saa hii. Watu aliuza vitu vyao na hiyo pesa hakuna, hata watu wakuli dividend na watu ameweka pesa kwa hiyo Brown hiyo. Mheshimiwa, saa zingine wengine anasema hii mtu ni yetu. Eti serikali ni yetu. Kazi ya polisi, sijui watu wanauza mashamba. Wakipsigis waliuza mashamba. Ati ukitaka kuwa polisi, mtoto wako kuwe polisi, uza shamba. Ukitaka, hata kuna ofisi zingine nasikia kuna maneno mengine inaendelea huko Kericho ya Sinendet huko. Hata ukitaka kazi lazima upeane sijui vitu zingine hapo. Vitu ya mashetani kabisa. Mheshimiwa, ni vyema usimame na sisi na tunasimama na wewe kabisa. Hata mimi sikuunga Ruto mimi. Si mnanijua? Nilikuwa hata kwa Raila. Sikutaka huyu mtu kabisa tangu zamani. Kuna vile niliona nikaona hii si kiongozi mzuri.
Wakati alikuwa anatembea hapa, alikuwa anatembea Kalenjin hapa. Sasa kama Mesia, wakati alikuwa anatembea Bethlehem, nilikuwa naona tu ni kama sijui nasema namna gani. Mtu anaua akilia kabisa. Mtu ananyang'anya mtu shamba kabisa na yeye si maskini. Ako na pesa na ananyang'anya mtu mwenye hana chochote. Akakuja akapea ahadi watu wetu wa Mau. Hakuna kitu ambaye ilifanyika huku pale. Kiongozi wetu simama na sisi. Hao watu wenye amesema atasimama kwa labda MCAs, MPs, sawa, utasimama naye, utakuwa unaita hawa, unaongea na hawa. Tutashikilia hawa huko mashinani. Tuone. Kwa sababu chama cha UDA hakuna haki. Tayari ametangaza tujui huyu kama na Cheruiyot ati ni four term. Na mwenye anasema ni huyu, inasemekana ni Savrano. Savrano ni ati four term. Four term. Bure kabisa. Sasa tuko na hayo aspirants hapa. Wacha tu nimalizie hapo.
Asante sana Lawi. Your Excellency. Mtu wa Kipkelion, ngoro chitab Kipkelion. Labatun chitab Kipkelion ichou. Anapokuja Your Excellency, ukiona mwanaume kama Lawi anasikia uchungu, kuna ukweli wa Kipsigis tumepitia mengi na tutaendelea kukueleza.
Our party leader, His Excellency Rigathi Gachagua, aspirants and my fellow Kenyans, good evening. Good evening once more. Yes, I'm saying so because I'm not sure of time, because I don't have that gadget as at now. So mtaniwia radhi hapo. Ya kwanza kabisa ni kushukuru His Excellency kwa kutukaribisha katika eneo hili la Wamunyoro. Sikuwa nadhani kwamba itafika siku nikanyage sehemu kama hii. Nashukuru kwa hilo. Tutumpigie makofi. Ametukaribisha, hajatukaribisha? Tuwasema asante kwa hilo. Mimi natoka Kamasian, mahali ambapo Majority Leader wa Kericho County, Honorable Safaricom, anafanya kazi kama MCA wetu huko. Huyu Safaricom tunamfahamu kwa kuwa huyu His Excellency aliweza kuhakikisha kwamba kiongozi ambaye anachaguliwa ni yeye, na tunaona mambo ambavyo anaifanya huko ni mambo ambavyo tunaviitaka. Tunashukuru His Excellency kwa hiyo. Jambo la pili ni kuhusu kulikuwa na migogoro kule Kericho County kati ya governor na deputy governor. Kiongozi wetu tena aliweza kuingilia na akaweza kutatua mgogoro huo. Tunashukuru kwa hilo His Excellency. Tumpige makofi. Alitusaidia, hakutusaidia? Alitusaidia. Sasa hivi tungekuwa na shida katika Kericho County, lakini kwa juhudi zake alitusaidia. Jambo la tatu, His Excellency, umetusaidia tena kutupanua akili. Hiyo siku moja ambayo ulipita ukielekea Kisii kule Kisii, hiyo ndio siku sasa William Ruto alijua kwamba kuna kaunti inayoitwa Kericho. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli? Tunakumbuka kule Bomet akilia kwamba ati tunamnyanyasa na ni mtu wetu. Ni mtu wetu wapi? Ni mtu wetu wapi huyo mtu anatunyanyasa? Kulingana na uchunguzi wangu nilimeona ametembelea kaunti za Nyanza mara 11, Bomet mara 1, Kericho mara 1, na tunasema ni mtu wetu. Nataka mtu kama huyo akwenda asiende? Aende kabisa. Riggy G, tunataka tukwambie tuko na wewe bamba tu bamba mpaka mwisho. Tuko DCP ama tuko DCP? Hebu tuseme one time. Harambee! Harambee! Asante sana, natoka Kamasian. Naitwa Abraham Kiprotich. Riggy G, tutaongea siku nyingine. Ukikuja huko nitafute.
Anatoka Kipkelion. Mtu wa Nakuru. Nakuru, haraka sana.
Asante Senator.
Kwanza our president, our party leader, His Excellency Rigathi Gachagua. Watu wetu wote wale wamekuja hapa, nataka niwasalimie katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Uhuru wa Yesu. Harambee! Harambee! DCP! DCP! Tuko kwa Riggy G ama tuko? Mnasikiaje leo? Tulitoka saa ngapi huko kweli? Si ndio? Tuko kwa Papa. Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Solomon Kibichi Arap Chebon. Mimi ni aspirant MP wa kipekee kutoka Kalenjin huko Nakuru. Na mimi nasimama Rongai. Rongai constituency inakuja na DCP. Raundi Riggy G, na kuhakikishia Chebor, wewe ulimlete Rongai. Na ni wewe tu, kama sio wewe Chebor Mamba angekuwa. Niko na uhakika tutalete. Bas, kwa niaba ya watu wa Nakuru, nataka niseme jamii yetu ya Kalenjin huko Nakuru wamenituma. Tumekuja hapa ili tuwasilishe mambo yetu kwa kiongozi wetu wa taifa Rigathi Gachagua. Moja ni upande wa ardhi. Tuko na shida na title deeds za watu wetu wa Panita na upande ile ya Mauche. Watu hawajapata title deeds. Vile vile tuko na shida na maji. Hii serikali ya Kasongo imekula pesa zote. Imagine Itaretam kutoka huko kule Soino South. Upande hii tena Solai. Hakuna maji tumepata. Riggy G, hawa watu, they are too much corrupt. In fact, I want to say, in the history of Kenya, of all the presidents we have had, President William Ruto is the worst president we have ever had in the country of Kenya. Si ni kweli? Hata sisi Wakale wenyewe tunasikia uchungu sana. Hata tunakumbuka wakati wa Moi. Hata Moi angekuja nyumbani Kabarak tunapata kitu kidogo. Lakini huyu amehama kutoka Sugoi ako huko Migori. Alihama. Hayuko hata Rift Valley. Tangu ashike usukani hakuna kitu. So Nakuru sisi tunasema kama Wakalenjin tuko na hiyo shida. Vile vile upande wa usalama. Usalama tuko na shida ya usalama. Sudi, Oscar Sudi na Susan Kihika anajaribu kulete kutatanisha amani ya Nakuru. Na tunataka tukemee Oscar Sudi anatoka Eldoret anakuja kutuletea shida Nakuru. Kwa nini? Jamii yetu wanakaa vyema, wanakaa na amani, lakini mnakuja furuka sisi hapo na empowerment, empowerment, empowerment ile haina shida, ile inaleta fujo bure kabisa. Tunaiba bagia, vakia wote, na iko siku itafika. Ya tatu ni corruption katika county. Tangu Lee Kinyanjui governor atoke kwa hiyo uongozi wa Nakuru, hakuna maendeleo inaendelea pale. Watu wanakula pesa left and right. Hatuenda barabara, maji, tuko na shida mingi upande wa ajira ya kazi. Watu wetu wa Kalenjin nafikiri tumebaguliwa sana. Tuko na nafasi karibu mbili ama tatu, si ndio? Na mimi nasema hiyo ubaguzi tukishika serikali na DCP iko haki. Riggy G is a truthful man. We believe you 100%, Riggy G. Okoa hii nchi, Riggy G. Tunaomba hiyo. Sasa nataka nimalizie hapo kwa sababu tuko na viongozi wengi. Naomba tu tuuze chama chetu cha DCP bila uoga. Ukitembea weka kofia yako, weka suti yako ya green. Uza chama, usiogope chochote. Na tuuze Rift Valley mzima. Tunataka tusumbue, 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 tusumbue. Asante, Mungu abariki.
Asante sana mheshimiwa. Au wanga otuliana na.